Tu hivyo tumeshaanza kunichanganya bwana.
Sukuma.
Tuendelee sasa.
Ah, wewe vaa tu nikuelewe.
Ah, kule tuendelee. Sasa nini tena shida?
Alafu niache umeshakuwa unakuelewi furahisha maji hayo.
Ah. Hivi kumbe bora.
Vaa basi, ingiza mguu. Vaa basi suruali.
Mtu umeniambia mwenyewe ndio niende kaoge tuendelee.
Hey. Acha maneno, acha.
Sasa anakuja hapa tena ananiambia nivae nguo tuondoke.
Acha maneno basi nisikilize. Mimi simekuwa tutaendelea tulipoishia.
Ila mimi jua kwamba sijafurahishwa na hichi kitendo.
Mungu wako basi kuma nisikie kama wabishi. Eh. Sasa mbona unavaa kama mtoto bwana, ingiza.
Ya, acha basi navaa mwenyewe.
Mambo vipi?
Safi tu.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Mshamba.
Naam.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Mshamba, mume wangu huyu.
Ah, sawa.
Mume wangu huyu ndio yule kijana nilokuambia nikopesha kopesha vyombo. Yaani Muha ndio huyo.
Sawa sawa, karibu. Karibu sana Muha.
Asante sana. Asante, asante.
Sasa Mshamba, sijui nipitie kesho maana leo sina hela. Kesho uhakika.
Ah, basi sawa.
Nipitie kesho. Aya Mshamba, karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Twende mume wangu.
Tatizo nini kakaangu?
Tena ndugu yangu we. Tena basi kwa yacha tu. Kale kake mambo. Dunia hii we iache tu. Tena dunia we iache tu Pasco.
Nimekufanya nini dunia?
Iache tu dunia. Nina wanasemaga asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Hii nisi kama wewe ndio mkuu mwenyewe unaongelewaga. Haki ya Mungu yamenifika mimi. Haki ya Mungu yamenifika Pasco. Pasco yamenifika. Hivi unamkumbuka yule mwanamke ndio kuja kukuhadithia hapa?
Nani Ipti?
Huyo Yipti.
Kafanyaje tena Ipti?
Mimi nimempigia simu mara ya kwanza apokei, nikapiga mara ya pili apokei, mara ya tatu nikasema ngoja niende nikajue nini ambacho kimemsibu mpenzi wangu. Hapa nimeondoka na jigamba na tamba kwamba ndiyo bibi yule ni mpenzi wangu, ngoja niende nikamwangalie kama kuna jambo baya limemfika. Nafika pale nikagonga mlango mara ya kwanza tena kimya, nikagonga mara ya pili Pasco kimya, nikagonga mara ya tatu akatoka mwanaume. Maongezi ya bibi na mwanaume hayajafika mbali, akatokea mwanamke ambaye ni yeye Yipti, akadakia. Jamani, je, akamwambia mme wangu, huyu si ndio yule ambaye ananikopeshaga vyombo.
Yaani wewe mkopesha vyombo.
Sasa hiyo yani kumuona yule mwanaume haikuniuma sana, ila tu nilivyokuja kuambiwa mimi ndio mkopesha vyombo. Yaani mimi mkopesha vyombo mimi, yaani mimi nakopesha vyombo. Kwa nini mimi niwe mkopesha vyombo mimi? Kwa nini anipe kazi hiyo Yipti? Kwa nini hakunipa kazi nyingine Yipti mimi? Au kwa jinsi ninavyoongea hivi ndio anipe mimi mabeseni yale mavyombo? Oh, dunia ya nilibeba.
Pole sana ndugu yangu. Hivyo ndivyo wanawake wengi sana walivyo. Yaani wanatuaminisha kwa haraka, tukishawaamini tu wanachokifanya sasa ndicho hicho, unajuta baadaye. Ulimwamini kwa muda mchache sana, ulifika hadi kwake. Ile siku nyingine ni hatari. Leo umefika umegonga mlango kakutambulisha hivi. Je, siku hiyo ya kwanza angekukuta ndani?
Lakini sasa mbona hata angetafuta tu kazi nyingine ya kunipa, sio kwamba nipe mimi mkopesha vyombo. Na anajua mimi nampenda yeye.
Wewe unadhani Bila kukutambulisha wewe mkopesha vyombo, ungekuwa wewe ungemtambulishaje mradi mumeo akuelewe?
Sasa mwanaume mbona, yaani mbona hakuniambia tena kwamba yeye ana mwanaume? Mbona aliniambia yuko peke yake yupo? Hakuniambia kwamba anaishi na mwanaume mle ndani. Amenishinda mimi. Kufanyiwa hivi. Jibuti mimi. Hivi basi kwa mimi jamaa yangu. Yaani ndio maana nikasema kwamba wewe ndio mtu wa kale. Unasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Na wewe labda ndio wote ni wewe. Kwa nini umeona mimi hivi? Kwa nini hivi tunanifikia hivi mimi?
Mafuta ameshuka bei, shukuru kwamba mkopesha vyombo angeenda kuyanunua.
Kwamba angenichoma moto.
Akili kumkichwa.
Mafuta gani unayozungumzia wewe? Kwa hiyo ndo kama hivyo ndugu yangu.
Atakuja kufanya kitu iko hauwezi kusahau kwenye maisha yako yote. Sikuombei, lakini sinajua mke anauma. Wewe achana naye ndugu yangu.
Unajua mapenzi ni kama kaulevi fulani hivi. Yaani kama unajua huwezi kuacha tu pa. Ila mimi ndo niko njiani kujitahidi, nataka niachane naye kabisa mazima, sitaki hata nizoee. Nataka niachane naye kabisa, nataka nijaribu kuachana naye.
Hapo neno kujitahidi hakuna. Hapo ni kutimiza tu kwa wewe, achana naye. Ujue mke anauma ndugu yangu. Katoa mahali huyo. Kwanza imeanza barua, mahali, shughuli, kisha anaishi naye, anamvesha, anamlisha, akiumwa anamtibia, yote gharama zake. Alafu unakuja tu kiboya boya tu unatembea naye, atakuja kuchukia wewe, atakufanyia kitu iko. Yaani dunia mzima itaweza kutushangaa. Na mimi sio ndugu yako, likikukuta lako. Mimi nabadilisha tu rafiki, wewe si rafiki yangu tu. Kwani urafiki undugu? Mchuma janga ula na ndugu zake. Wewe utaishi na ndugu zako, mimi nitakuja kuangalia siku mbili tatu. Kama tatizo la kupona, nitasema ndugu yangu nitakaa naye, akipona maisha sisi tunaendelea. Lakini kama aliponi ndugu yangu, huu mguu utaukumbuka tu. Navaa kiatu namba 8.
Sasa nimeshakwambia najitahidi mimi niachane naye. Wewe unazidi kuongea tu, unanichulia maneno mabaya mabaya, wewe utakuja kukukuta jambo kukufanyia. Hayo yote ya nini? Nimeshasema mimi naachana naye basi. Wewe unaanza kunipa maneno, atakufanyia hiki, atakufanyia hiki, atakufanyia hiki. Wewe unaona raha sana kufanyiwa. Ulisho kufanyiwa jambo baya wewe ambalo hutaki na mimi nije kufanyiwa. Nimekwambia nitajitahidi, nitamwacha. Wewe sijui nini.
Lisemwalo lipo jue, naye ametoka kwenye mdomo wangu mimi. Litakuja, litakufika, utaliona uhalisia wake likoje.
Bwana sikiliza. Mimi naomba kama vipi nini fresh baadaye.
Unaondoka tena?
Sasa bwana tu mimi niondoke sasa kwa sababu tunakaa hapo unaanza kuniambia mimi maneno ya ajabu ajabu, unaanza kunichulia chulia maneno. Si bora tu niende zangu mimi. Tutakuja baadaye, tutaona baadaye.
Egypt mama. Unajua saa zile nilikuwa sijakuelewa. Ulikuwa unasemaje? Yaani pale ulivyoniambia, kama uliniambia hivi haraka haraka hivi dola kamoyo kangu kalikuwa kajaridhika, ndio nikasema ngoja nitoke pembeni kidogo nikugongee tena simu. Oh. Sasa sikiliza Iputi, nikwambie kitu kimoja, sawa? Nilikuwa naomba labda kama unaweza yani tukutane baadaye kidogo tuweze kuzungumza jambo moja mbili kidogo. Unajua jinsi gani ninavyokupenda Iputi mimi, je.
Wewe wasiwasi wako nini? Nimeshakwambia kila kitu niachie mimi. Mipango yote ni mimi. Sijui habari za mimi nimeolewa, sijui mke wa mtu wa nini, hizo hazihusiani. Alafu yule ni mwanaume wangu mimi, mume wangu mimi, namjua na namudu. Au wewe mume wako yule?
Iputi. Yaani kwamba umeshaanza kunipanda kichwani mara hii. Umeshaanza kunitoa vibaya hivi. Yule si mwanaume mwenzangu yule. Mimi na yeye ni jinsia moja. Atakuwaje mume wangu tena?
Sikiliza nikwambie mshamba. Mimi sijasema hivyo kwa nia mbaya. Mimi nimesema hivyo yani kama tu yani uelewe jinsi gani na mudu. Sina nia kukutukana na mshamba. Eti mshamba. Wewe kila kitu niachie mimi. Yaani vyote, mipango yote mimi. Wewe shida yako nini? Yaani kitu tu kimoja. Na kutumia message piga unapiga. Na hata kama ukipiga ukiona haipokelewi basi.
Kwanza kwa nini hukuniambia kwamba wewe una mume? Yaani kwamba wewe kumbe unaishi na mtu, kwa nini hukuniambia?
Ha? Sasa wewe mimi uliniuliza?
Sasa si pale mimi ninavyokutongoza wewe ungeniambia kwamba mimi iko hivi na hivi, kwamba mimi nina mume. Mimi ningejua kwamba wewe una mume, ningejua nifanyaje. Wewe si ungeniambia tu kwamba wewe ni mke wa mtu Iputi.
Wewe wakati unakuja kunitongoza hukujua kama mimi mke wa mtu?
Sasa sawa, wewe ni mke wa mtu, alafu unanipa mambo moto moto kwa nini?
Eh?
Mimi ndo hapo ulipokuja kunichanganya na kuniuzi.
Sasa mshamba, mimi mambo yaliyopoa sina. Tena sina kabisa. Sasa na wewe ndio ushanichanganya mimi sasa hivi unavyoniambia oh mke wa mtu sijui mume wa mtu, mimi hayo sielewi. Wewe mimi nishakwambia kila kitu niachie mimi, mipango yote niachie mimi. Simu moja tu ukiona umepiga wewe haijapokelewa achana nayo. Nikutuma message piga unapiga. Tatizo lako nini mshamba? Mimi nakupenda.
Dunia.
Bwana. Lakini umenielewa?
Nimekuelewa wapi? Mimi ndio hivyo hivyo tu, kishingo upande tu.
Bwana hapa hakuna cha kishingo upande wa nini? Mimi naomba tushaelewana, umenielewa? Umeisha.
Yaani sijui nikwambiaje basi. Yaani kiukweli ndo kabisa nimezidi kuchanganyikiwa. Yaani huwezi kuamini nimekutana na jamaa. Ameniambia kistaarabu kabisa kwamba niachane na mke wangu. Hana nia ya kunifanya jambo baya, ila niachane na mke. Sasa mimi nitamwamini vipi? Kwa sababu siamini kama atakuwa na mpango mzuri kwangu au hatakuwa na mpango mbaya kwangu mimi. Na ili hali ameshajua kabisa kwamba mimi natembea na mke wake.
Mimi nimemuelewa sana mshikaji. Tena nimemuelewa sana. Ujue mpaka akakwambia hivyo, maana yake hahitaji tena we mahusiano na mke wake. Ndio maana akakwambia. Ujue light ingekuwa anaishi nalo tu moyoni, basi angekaa nalo afulike kutoka kitu kibaya zaidi. Lakini ukiona mtu kasema, basi hamna tatizo. Ndio maana wazee wa zamani wakasema moyo wa mtu kichaka, yani una siri kubwa sana. We mshukuru tu, na mshukuru zaidi Mungu, jamaa we na moyo huo aweze kukusamehe zaidi, kwa sababu ujue mapenzi yanauma kaka, sana kwa sana, zaidi ukiwa kwa mtu unamhudumia. Sio kama wewe unaenda tu unafanya yako unaondoka, kuna watu wanahudumia. Kwa hiyo akahisi lisitokee baya juu yako, ndio maana akakwambia hakuna baya litalokufika ndugu yangu.
Yaani kama ni hivyo tu, kuanzia leo mazoea mimi na yule mwanamke siyataki. Na anasema kabisa sitaki kuja kukumbuka chochote kile cha yule mwanamke. Sijui ile michanganyo, sijui alivyokuwa ananihamisha, sijui pwani kunipeleka Zanzibar, yale mamchanganyo sitaki kuyakumbuka kabisa. Na yale maga kabisa sitaki.
Hiyo ndio itakuwa bora zaidi. Ujue kuna watu wamepotea kwenye hii dunia kisa mapenzi. Kuna watu wameshakufa, kuna watu sasa hivi wako jela, yote hayo hayo mapenzi, haswa kwa mke. Alafu mwingine sasa hivi yuko jela, mwingine kafa, sote ameoa, mwingine alikuwa anaishi naye tu mbali mbali, huyu anakaa kwake, huyu anakaa kwake. Lakini baada ya kumjua mtu fulani anatembea na mpenzi wake, akafanya tukio ambalo nchi yenyewe hadi malaika wa Mungu sidhani kama kuna mtu alipendezwa nalo. Ujue kuna watu wamefanyia na mabaya kaka, kuna watu hata mtume hakutani naye. Ila tuyaache hayo bwana, kwa sababu mshikaji kashakunjua nafsi. Sisi tuangalie maisha yetu ya kuingiza pesa. Kesho ndugu yangu ndo ile issue. Kwa sababu mimi sina hela, bora tuende tukapige ile issue asubuhi tupate chochote.
Ah, basi sawa, utanipitia mtaani kwangu pale. Maana mimi nitakuwepo tu, sitoenda kokote.
Sasa mimi mapema tu niko pale, maana nikisema tukutane huko huko wewe mambo mengi.
Haina shida, haina shida.
Wangu. Nimetoka chooni kuja nafika simu yangu sijaiona.
Simu ninayo mimi, kuna mtu nilikuwa nawasiliana naye, simu yangu imeisha credit. Ila nishamalizana naye.
Mmeelewana lakini.
Pia ongea naye tumeelewana.
Basi mimi nipo ndani.
Okay, sawa.
Yaani pale mimi ndugu yangu, ngoja nikwambie tu ukweli. Sasa mimi nimelala hivi, nikasikia kama mlango kanagongwa kaka kaka. Kaka, mimi kwanza wazo langu la kwanza ikajua si wewe nilikwambia uje unipitie tena zetu jobu. Nikajua ni wewe. Nikaamka kwa mashamsham pale wana mwanangu nini kuja kufungua mlango hivi hii. Ipi huyu hapa. Hii nikaambia njoo tukae nje tuongelee nje. Akaanza kuniambia oh sijui. Oh nini, ngoja kwanza basi kidogo tu mara moja mimi nataka nikae na wewe mshamba niongee kitu. Na mimi sasa nilivyokuwa mzembe na mimi nikashawishika. Nikajikuta mechi. Nikajikuta mechi. Nikajikuta nimenani sasa unafikiri mimi nitafanyaje sasa?
Wewe unajiendekeza. Ila kama ungeamua kabisa kuachana naye basi ingewezekana. Kwa sababu mimi ninavyojua mimi, wewe mwanaume una uwezekano wa kujizuia bwana. Wewe si yule mke wa mtu. Wewe utaendelea naye hadi lini sasa?
Sasa hebu niambie kwa hivi kwa hali hii kweli nitawezaje kuachana naye hivi?
Hebu pokea tuone.
Alo?
Sasa wewe unahama kwa sababu gani?
Unajua ndugu yangu Vasco, hata kwenye Biblia kwenyewe wameandika kuna dhambi zingine hazina budi kuzikimbia kwa miguu yako mwenyewe. Yaani dhambi inabidi unazikimbia mwenyewe. Ndio maana mimi naona bora nihame ili kuepuka ili shara huyu mwanamke asije akaniletea mimi matatizo. Ya kwamba akija mimi anakutaka kufuli imening'inia huyu. Anajua huyu hayupo huyo na anaondoka. Mimi nakuwa nimeepuka hivyo na mimi.
Sawa. Ila mimi sipo sawa sawa na wewe. Kwa sababu hayo sio maamuzi ya mwanaume ninavyoyajua mimi. Mwanaume hana maamuzi hayo. Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu. Kama wewe leo utachukua nafasi hiyo ya kuhama, unahama kwa sababu ukae naye mbali kabisa, inawezekana. Lakini Yesi atakuwa anaendelea kukutafuta. Kitendo cha yeye kutoka anakutafuta wewe, mumeo atajua uko naye wewe. Mwanaume hana maamuzi hayo. Hebu fanya maamuzi ya mwanaume basi.
Lakini Vasco, hasa wewe yule mwanamke wewe kweli nikishahama atajuaje? Nani atakayekuja kumwambia? Unajua kale kama mwanamke kaipti wewe mwenyewe unakaangalia unakaona kana shawishi. Unashangaa nikikutana nako hivi ukikutana unataka tena muanze tena upya yale mambo. Kwa ni bora sasa mimi nihame tu, yani niwe huku ye awe kule, tusionane kabisa kabisa. Hiyo ndio nitakuwa nimetatua mzizi wa fitina wote, kwamba hapo hatutokuja kuonana, hatuonani, hatuwezi kufanya mambo, hatuwezi kuletea matatizo basi.
Ndugu yangu, nikwambie kitu kingine. Hayo sio maamuzi ya mwanaume nayoyajua mimi.
Mwanaume ndio mtu pekee ambaye anawezekana akawa na hasira alafu akaamua kitu ambacho bado akawa sahihi. Mwanaume ndio mtu ambaye ana uwezo wa kulia machozi asitoke machoni mwake. Mwanaume ndio mtu ambaye anaweza kuishi na siri ya kitu mpaka kifo chake kikamkuta. Kwenye hivyo vyote hivyo, maamuzi yako wewe hayapo kwa mwanaume.
Basi sawa. Haya, wewe kama mwanaume mwenzangu kama mimi, sisi wote vijana. Haya, niambie sasa. Nifanyaje ili niachane naye? Ili naye achane na mimi kabisa.
Safi. Haya sasa ndo maamuzi ya kiume na kukwambia. Mwambie yule binti kwa mkutane. Alafu kisha kutana naye, mwambie ukweli. Kwa mimi sasa hivi nahitaji kuachana na wewe. Mumeo ananijua na kashaniona zaidi ya mara tatu. Siku ya kwanza wakati natoka, siku ya pili sijui ulivyosema kwa alikwambia, siku ya tatu si ndo ile amekwambia tena kwenye simu. Kwa hili ni tatizo la kihatari juu ya afya yako. Kwa hiyo ukimwambia hivyo, unamwambia mimi nataka nikae mbali na wewe, ishi kwa mumeo, atakuelewa.
Sasa tatizo linabaki pale pale Vasco. Haya, nitakutana naye vipi sasa? Kwa sababu nikikutana naye mimi hivi hivi tena tunajua tena vishawishi tena vile vile. Haya, mimi nifanyaje hapa ili nikutane naye? Nitamwambiaje? Bila kukutana naye nimwambie tukutane, bila nitamwambiaje?
Hizi nywele bwana unyoe, zimeshakuwa kubwa.
Yeah, nitanyoa. Sinamsubiria Shafii. Shafii sijui anataka mimi niende saluni kwao kule. Wakati mimi namsubiria yeye aje aninyoe hapa nyumbani.
Kwani kunyoa mpaka kwa Shafiki?
We. Unahisi kichwa changu cha mwenda wazimu nimpe kila mtu eh?
Basi uzifuge, mimi ndio nakusuka hapa.
Uchizi.
Sasa uchizi vipi? Au basi sokote rasta rasta maji.
Hilo kweli. Cha kufanya mtumie message.
Kwenye simu.
Ehe.
Ndugu yangu una akili wewe. Ngoja kwanza.
Ehe. Ehe. Mtumie message.
Kwa hiyo nimwambie mimi mshamba. Mimi
Aso neno mshamba litoe. Mwambie naomba kukutana na wewe leo, mtajie sehemu. Mwambie mahali gani ambapo sehemu mzuri kabisa. Mukutane ili mradi umwambie ukweli huo. Msikutane nyumbani, unawezekana ukashindwa vishawishi tena.
Si pale naambia pale kwenye ile njia panda ile ya pale ile kwa nyuma hapo
Imekaa.
kuna mti hivi. Pale pale.
Eh? Ili uone unakula nyama peke yako.
Eh.
Ah, we.
Sasa nataka tu uzidi kunenepa mimi niwe hivi. Na mimi nataka kunenepa. Sasa kakaja na manywele mabaya hivi jamani, hata sikupendezi.
SMS yako. Hapa sokoti mtu, mwendo kula nyama tu.
Ni watu wa vikoba bwana. Na hivi leo ndo marejesho pesa kwa message.
Oh.
Mvua.
Ah, na wanawake kwa vikoba sasa.
Mtatukausha.
Kausha damu hivyo. Mm.
Sasa
Mm.
mimi ngoja nikajiandae mume wangu ili nielekee kwenye vikoba.
Mm.
Maana tumeshaanza kutuma message.
Twende nyumbani. Twende nyumbani.